Wikendi, naye mi naitwa Mariam Mjahid, naye mfasiri wa ishara ni Moses Gitonga. Mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya kama ilivyo ada yangu kukuletea Mizizi Wikendi. Karibu ungana na mimi kuanzia utandu hadi ukoko, lakini kabla hayo, wacha tupate vidokezo. Chama cha Jubilee kinaongoza kwa umaarufu nchini kikifuata na ODM, matokeo utafiti uliofanywa na Infotrack yaonyesha. Rais Uhuru Kenyatta apeleka kampeni za Jubilee Taita Taveta alikompokea Seneta Dan Mwazo aliyehama ODM. Tutaunga azma ya Rais Kenyatta kwa awamu yake ya pili, chama cha LPK chatangaza. Na michezoni, msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda nchini ya SportPesa yang'oa nanga hii leo. Haya basi, mpenzi mtazamaji, habari tulizozipa kipaumbele ni kuwa chama cha Jubilee ni maarufu zaidi nchini kwa asilimia 36.4 kikifuata na chama cha ODM na asilimia 22. Haya si maoni yangu mtazamaji, bali ni kulingana na utafiti uliofanywa hivi majuzi na kampuni ya Infotrack. Wakati huo huo, utafiti huo unaonyesha kwamba kiongozi wa ODM Raila Odinga ndiye mgombeaji wa kiti cha urais anayependwa zaidi kwa asilimia 68.3 katika muungano wa NASA, akifuatiwa mbali na Kalonzo Musyoka na asilimia 13.1, huku Musalia Mudavadi akija katikati nafasi ya tatu kwa asilimia 12.3. Utafiti huu uliandaliwa kati ya tarehe 24 Februari na tarehe 2 mwezi wa Machi.
So the question then normally would be, which party do you feel closest to? And what we do see right now is that the most popular party is Jubilee, with 36.4%. It is then followed by ODM at 22%. In fact, those are the two main parties, Jubilee and ODM.
Na kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta ametua Pwani hii leo akiandamana na naibu wake William Ruto. Katika ziara hiyo, Uhuru Kenyatta amempokea seneta mwasi wa ODM Dan Mwazo katika chama cha Jubilee. Kenyatta aidha anatarajiwa kuhutubia mkutano wa hadhara katika uwanja wa Tononoka mjini Mombasa hapo kesho. Mgombeaji wa ugavana kaunti ya Mombasa Suleiman Shahbal amedokeza kuwa maandalizi ya mkutano huo yako shwari.
Naibu wako tuko hapa Mata.
Na ndipo nafurahia ndugu yangu Dan wakati anasema anataka tuungane, kwa sababu amesema hata yeye amechoka na siasa ya chuki, siasa ya ukabila ambaye haileti chochote isipokuwa kuongeza umaskini ndani ya watu wetu. Tunataka sisi viongozi ambao wako tayari waungane pamoja, na ndio tuweze kuinua hali ya maisha ya wananchi, tuweze kupambana na umaskini na tuweze kutafutia vijana wetu kazi, waweze kujisimamia na kuendelea na maisha yao. Lakini hii stori ya hadithi kila siku, stori ya kutusi wengine, stori ya kwenda huko na
Huku siasa zikipamba moto, kiongozi wa NC Musalia Mudavadi amekashifu madai yanayotolewa viongozi wa chama cha Jubilee kwamba wagombeaji wa kiti cha urais kupitia tiketi ya NASA hawawezi kuongoza nchi hii kwani umri ni kizingiti kwao. Akizungumza alipokuwa akizuru eneo la Narok, Mudavadi alitaja kwamba demokrasia imempa kila Mkenya nafasi ya kuwania kiti cha urais. Licha ya haya, Mudavadi alitaja kuwa muda wa Jubilee kuondoka afisini umewadia kwani NASA itashinda katika uchaguzi wa Agosti mwaka huu.
Katika kihistoria hatujawahi kuona mgomo wa madaktari kwa miezi 4, haijawahi kuonekana. Kwa hivyo hawa jamaa, na hata wakiongea wanaongea na maringo. Hata Uhuru ameenda hapa Lamu, anasema Mudavadi, Raila, Kalonzo, Wetangula, ati sisi tumekuwa kwa serikali miaka 100. Sasa ukiniangalia kweli miaka yangu inafika ngapi?
Na hata ukiangalia ya Raila inafika ngapi? Hata ukiangalia ya Kalonzo na wale wengine kweli inaweza fika 100? Uongo mchana namna hii. Hata Kenya tumewahi kuwa independent miaka 100. Sasa uongo kama huo kutoka kwa mdomo ya president, alafu anasema yeye ni digital. Hii hesabu yake ni manual ama ni namna gani?
Na mpenzi mtazamaji, chama cha Leba nchini kikiongozwa na kiongozi wake ambaye pia ni mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba kimetangaza rasmi hii leo kwamba kitamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu ujao. Hii ina maana kwamba chama hicho kinachoongozwa na mwanasiasa mkongwe Julia Adhiambo hakitakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais mwezi Agosti. Namwamba aliyasema haya baada ya chama hicho kukutana na waniaji mbalimbali wa chama hicho pamoja na wanakamati wa kukabidhiwa barua za uwanachama. Wakati huo huo, Namwamba alisema kwamba ana imani waniaji wa chama cha LPK wataibuka washindi katika uchaguzi ujao. Mbunge huyo wa Budalangi alipuuzilia mbali madai ya kufukuzwa katika chama hicho na kusimama kidete kwamba amezama katika chama cha Leba kwa uamuzi wa kibinafsi tangu miezi 6 iliyopita.
We have keenly listened to our aspirants. We have accepted their sentiments with respect and received their recommendations on the 2017 presidential race. For purposes of considering and endorsing our aspirants' recommendations for Labour Party to support the re-election of His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta, we have accepted the requisition by our aspirants.
We can only do but listen to the voice of the membership and the leadership of our party. So pretty much the die is cast and we are very ready.
Na mpenzi mtazamaji, huku mishemishe za kampeni zikitia fora, kinara wa ANC Musalia Mudavadi akizuru Narok, kinara mwenzie katika mrengo huo NASA Kalonzo Musyoka amepiga hatua na kuzuru Mombasa na Kilifi kupiga kampeni za mrengo huo na chama chake cha Wiper. Ziara hiyo ya kinara huyo inafanyika wakati Rais Kenyatta na naibu wa Rais William Ruto wanaongoza ujumbe wa chama cha Jubilee kwa ziara ya siku 4 inayotarajiwa kukamilika kwa kishindo hapo kesho pale watakapohutubia wafuasi wao katika uwanja wa Tononoka. Musyoka hata hivyo anatarajiwa kuhudhuria ibada hapo kesho katika kanisa moja mjini Malindi kabla ya kuendeleza ziara zake za siasa katika maeneo ya Gongoni, Magarini na Malindi. Umaarufu wa chama cha Wiper unaonekana kuimarika katika eneo hilo katika siku za hivi karibuni, huku baadhi ya vigogo wa kisiasa wakionekana kuhamia humo. Na tukielekea eneo la Malindi ni kuwa vita dhidi ya ugaidi vimezidi kuendelezwa haswa katika eneo la Pwani. Maafisa wa kitengo cha kukabiliana na ugaidi waliwatia mbaroni washukiwa 7 wa ugaidi katika eneo la Old Court Shela mjini Malindi. 7 hao ambao ni mume, mkewe, watoto wao watatu wa kike na jamaa wengine wawili walinaswa jana usiku. Hadija Swale ambaye ni nyanya yao wasichana watatu waliotiwa mbaroni alieleza jinsi polisi walivamia nyumba yao na kuwaamuru walale chini, huku mmoja wao akimkanyaga mgongoni. Akidhihirisha operesheni hiyo, afisa mkuu katika kituo cha polisi cha Malindi Matawa Mochangi alisema kuwa bado wanakusanya ushahidi dhidi ya washukiwa hao kabla ya kuwafikisha mahakamani.
Tulikuwa tukapanda mlangoni, tukafika hivi chini, tufika hapa katikati ya ngazi. Sasa wao wakatupiga, watuwekea maneno, watuonyesha magani na matochi yao ya. Wakatuambia pandeni juu nyinyi, pandeni juu. Tukapanda juu, tuharakishe vibaya sana. Tulipopanda juu sasa, wakaja paka hapa, wengine wakasimama hapa, wakatuambia laleni chini. Sasa wakaingia ndani. Walipoingia ndani huku sasa ndo wakaanza kusearch, wengine juu, wengine chini. Sasa kuna mmoja ndio huo ni hiyo ambaye amtafuta na hayuko hapa, hatujui akwenda wapi.
Wamekwenda na wasichana watatu na mama yao na bwanake, na kwa yule mama wamtoka mtoto wake mmoja.
Mpenzi mtazamaji, wacha tupate habari kwa kina.
Chama cha Jubilee ni maarufu zaidi nchini kwa asilimia 36.4 kikifuatwa na chama cha ODM na asilimia 22. Haya si maoni yangu mtazamaji, bali ni kulingana na utafiti uliofanywa hivi majuzi na kampuni ya Infotrack. Wakati huo huo, utafiti huo unaonyesha kwamba kiongozi wa ODM Raila Odinga ndiye mgombeaji wa kiti cha urais anayependwa zaidi kwa asilimia 68.3 katika muungano wa NASA, akifuatwa kwa mbali na Kalonzo Musyoka na asilimia 13.1, huku Musalia Mudavadi akija nafasi ya tatu kwa asilimia 12.3. Utafiti huu uliandaliwa kati ya tarehe 24 Februari na tarehe 2 mwezi wa Machi.
Katika kura za maoni zilizoandaliwa hivi majuzi na kampuni ya Infotrack, chama cha Jubilee kinaongoza katika umaarufu nchini na asilimia 36.4 kikifuatwa na ODM na asilimia 22, chama cha Wiper kikija katika nafasi ya tatu kwa asilimia 3.4, huku Ford Kenya ikija katika nafasi ya nne kwa asilimia 1. Ford Kenya ilifuatwa na chama cha Mashinani na asilimia 0.8, chama cha NSC kikifuata na asilimia 0.5, kile cha Maendeleo Chapchap kikiwa na umaarufu wa 0.4, chama cha KANU kikishikilia nafasi ya 8 na asilimia 0.3.
So the question then normally would be, which party do you feel closest to? And what we do see right now is that the most popular party is Jubilee, with 36.4%. It is then followed by ODM at 22%. In fact, those are the two main parties, Jubilee and ODM.
Utafiti huu ambao uliandaliwa baada ya kuwahoji watu 1500 kuanzia tarehe 24 Februari na tarehe 2 Machi, pia iliashiria kwamba katika miungano ya kisiasa chama cha Jubilee kinaongoza na asilimia 40 kikifuatwa na NASA kwa asilimia 32, huku asilimia 28 ya wahojiwa hawajafanya uamuzi. Katika suala tata la kinyang'anyiro cha urais katika muungano wa NASA ambalo limeleta tumbo joto limetajwa katika utafiti huo. Kiongozi wa ODM Raila Odinga ametajwa kama mgombeaji bora nchini ya tiketi ya NASA na asilimia 68, akifuatwa kwa umbali na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na asilimia 13.1, huku kiongozi wa NSC Musalia Mudavadi akiwa na asilimia 12.3. Asilimia 4.1 wahojiwa hawakupendekeza viongozi wa vyama tanzu vya NASA, huku asilimia 2.2 wakipendekeza kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula. Wengi wakitarajia kuwa kura hizi za maoni huenda zikasaidia katika kutegua kitendawili cha ni nani atakuwa mgombeaji wa kiti cha urais kupitia tiketi ya NASA. Ikiwa uchaguzi ungefanyika hii leo, chama cha Jubilee kingejizolea ushindi katika maeneo ya Nairobi, Ukambani na Bonde la Ufa kulingana na kura hizo za maoni. Chama cha ODM kwa upande wake kimeonekana kuongoza katika eneo la Nyanza, Pwani, Magharibi na Kaskazini Mashariki.
In Rift, where, Jubilee is also, a formation of and includes URP, it is interesting to note that we only have 49% who feel close to Jubilee Party. Is it because they were not happy with URP being swallowed by Jubilee? That is a question that you can, as journalists, ask yourselves. But certainly what the Kenyans in Rift Valley are telling us is that 34% of them don't feel close to any political party right now.
Wanasema kuwa mchezo wa kisiasa hubadilika kwa muda wa siku moja. Wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kuwa huenda maoni ya wapiga kura yakabadilika katika miezi mitano iliyosalia. Irene Mwangi, KUTV.
Hayo yakijiri, Rais Uhuru Kenyatta ametua Pwani hii leo akiandamana na naibu wake William Ruto. Katika ziara hiyo, Uhuru Kenyatta amempokea seneta mwasi wa ODM Dan Mwazo katika chama cha Jubilee. Kenyatta aidha anatarajiwa kuhutubia mkutano wa hadhara katika uwanja wa Tononoka mjini Mombasa hapo kesho. Mgombeaji wa ugavana kaunti ya Mombasa Suleiman Shahbal amedokeza kuwa maandalizi ya mkutano huo yako shwari.
Watu wa Mwatate.
Rais Uhuru Kenyatta amempokea seneta wa ODM Dan Mwazo katika chama cha Jubilee alipotua kaunti ya Taita Taveta hii leo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi na ukaguzi wa miradi ya serikali katika kaunti ya Taita Taveta, Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto walimpongeza Seneta Mwazo na kusema amekimbia chama cha ukabila na siasa tenganishi na kujiunga na chama chenye maendeleo.
Na ndipo nafurahia ndugu yangu Dan wakati anasema anataka tuungane, kwa sababu amesema hata yeye amechoka na siasa ya chuki, siasa ya ukabila ambaye haileti chochote isipokuwa kuongeza umaskini ndani ya watu wetu. Tunataka sisi viongozi ambao wako tayari waungane pamoja, na ndio tuweze kuinua hali ya maisha ya wananchi, tuweze kupambana na umaskini.
Mimi nataka tuelewane safari hii. Hamuna sababu tena ya kucheza karata ya pata potea na watu ambao hawana mpango ya kubadilisha maisha yenu.
Na nataka niambie watu wa Taita hivi, mambo ni tufate masilahi, tusipige kura ya mrengo. Mko pamoja? Kwa hivyo masilahi ni maendeleo. Kuanzia leo najiunga na chama cha Jubilee, manake ndiyo maendeleo yatapatikana. Na naenda gombea kiti cha ugavana ili nimletee barabara nyingi kama hizi.
Rais Kenyatta alimkashifu kinara wa NASA Raila Odinga kwa kile alichokitaja kuwa kueneza uvumi na kupaka tope maendeleo ya serikali yake. Naibu Rais William Ruto aliorodhesha miradi ya maendeleo ambayo serikali ya Jubilee imefanya.
Wengine ambao wanakuja hapa wakilete maneno ambaye ni ya uongo na bado wanaona kazi inaendelea, lakini anasimama anasema hii serikali haijatenda chochote. Jameni, huyo ni mtu wa aina gani ambaye anasema hivi?
Mgombeaji ugavana wa chama cha Jubilee Suleiman Shahbal amesema kuwa Mombasa iko tayari kuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa kisiasa katika uwanja wa Tononoka hiyo kesho. Mkutano huo utaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Na kesho mtaona mother of all rallies hapa Tononoka. Na wale ambao wanakaa wakisema coast is coded, coast is coded, endeleeni na hiyo ndoto yenu mpaka tsunami ya Jubilee ije wafanyie nyote kesho. Kutoka kesho. Watu wa Mombasa wamechoka, siasa za ngoma zitaisha. Sasa mtaona siasa za maendeleo, kwa sababu kitu cha muhimu sana na cha msingi ni watu wa Mombasa hawana kazi, na huyu kama ameshindwa, afadhali apack virago vyake aanze kwenda. It is time for a change. Tutaanza.
Seneta Mwazo amehamia Jubilee baada ya viongozi wenzake wa ODM, gavana wa Kwale Salim Mvurya, mbunge wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro, Mustafa Eid wa Kilifi Kusini na mwakilishi wa wanawake wa Kwale Zainab Chidzuga wote kuhamia ODM na kuingia Jubilee siku za hivi karibuni. Mwakilishi wa wanawake wa Taita Taveta Joyce Lay anatarajiwa kujiunga na Jubilee. Laban Shaban, KUTV.
Tukielekea kaunti ya Garissa, asasi isiyokuwa ya kiserikali imeshirikiana na vikundi 15 vya vijana katika kaunti hiyo ili kupambana na uenezaji wa misimamo mikali ya kigaidi miongoni mwa vijana katika eneo hilo. Mradi huo unaokwenda kwa kauli mbiu In Solidarity utaendeleza kampeni za kuhamasisha vijana katika kaunti za Kilifi, Kwale, Nairobi, Mombasa, Taita Taveta kutolaghaiwa kujiunga na makundi haramu ya kigaidi. Idadi ya vijana waliobebwa na kasumba ya misimamo mikali ya kidini imeongezeka katika kaunti ya Garissa. Mji wa Garissa umekuwa nguzo inayotumiwa na wanamgambo kusajili vijana, huku ujirani wao na taifa la Somalia ukichangia pakubwa kwa shughuli hii. Shirika lisilokuwa la kiserikali la Youth Arts Development and Entrepreneurship Network YADEN limeungana na makundi ya vijana katika eneo hilo ili kupambana na siasa kali na misimamo mikali ya kigaidi. Akizungumza baada ya kukutana na makundi hayo ya vijana na walinda usalama, mkurugenzi wa shirika hilo la YADEN, Sami Gadhi, alisema mradi huu utaendelea na unaazimia kuelimisha vijana jukumu lao katika kupambana na misimamo mikali.
We have looked at the issue of violent extremism and its resultant terrorism. This program, we are creating an extensive network of people working within border border, within taxis, within farming, within all kinds of spheres where young people are found, in social media, in all different levels. And by doing this, it stifles the space within which violent extremists operate.
Gathii aidha alisema shirika hilo litafikia makundi ya vijana 300 na kuimarisha vijana kati ya 3,000 na 10,000 ambao watashughulikia masala ya kuelimisha vijana wenzao na familia zao jinsi ya kupambana na misimamo mikali ya kidini. Kulingana na Banazir Mohamed ambaye ni kiongozi wa shirika la Silver Lining, amepongeza shirika la Yaden kwa kuleta pamoja vijana, huku ajenda kuu ikiwa ni kukabiliana na misimamo mikali ya kigaidi ambayo ni changamoto kwa usalama wa nchi.
From this program, first thing, we are going to benefit in several ways because we have not been engaged as youth for a long time in our community. It has always been kazi kwa vijana, pesa kwa wazee, or youth are not able to make decisions. This is a platform we are creating for youth. They're going to dialogue and share their own ideas. They're going to come up with solutions for their own.
Naibu Kamishna wa Garissa Hidi Galgalo ametaja kwamba washikadau wote wa usalama wako tayari kufanya kazi na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ili kuangamiza ugaidi na misimamo mikali miongoni mwa vijana.
Kama mnavyojua, vijana constitute the bigger percentage of our population, na bila wao mambo mengine hayatawezekana.
Tarehe 2 mwezi Aprili mwaka 2015 hautasahaulika katika historia ya Kenya baada ya wanamgambo kushambulia chuo kikuu cha Garissa na kuwaua wanafunzi 148, huku wanamgambo hao wakibainika kuwa vijana wenye umri mdogo. Mpenzi mtazamaji, habari hizo za soka zinatupatia fursa ya kukunja jamvi la Mizizi Wikendi. Nilikuwa Mariam Mjahid, naye msomaji wa taarifa maishara ni Moses Gitonga. Kwa heri, tutapatana kesho insha Allah.